Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wasalimia kwa jumla wale waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Bila shaka wote ni wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwani chaneli hii imekuwa na faida nyingi, imekuwa na mambo mengi sana mpaka kufikia watu takribani wengi sana kufuatilia chaneli yetu hii, kwani ina faida nyingi. Hakika chaneli yetu hii, awe Muislamu awe Mkristo, basi ni njia rahisi ya kufuatilia chaneli yetu hii, kwani ni njia mojawapo ya kujua namna unapokabiliwa na matatizo ya aina yoyote, ni jinsi gani, namna gani utajikwamua juu ya matatizo yale kupitia njia iliyokuwa sahihi. Naam, ndugu zangu mnofuatilia chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, bila shaka leo nimekuja na darasa jingine na kitu kingine kama ilivyo kawaida. Hakika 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 darasa zinazokuja zaidi zitakuwa ni nzuri zaidi ya hizi zinazoendelea. Bila shaka tusiache kufuatilia chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, lakini pia usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwani unaposubscribe katika chaneli yetu hii ndipo unapopata video nyingine zitakazokuja, ndipo utakapopata klipu nyingine zitakazokuja za darasa nyingine. Lakini pia ndugu zangu, napenda kumikumbusha sana mnaofuatilia chaneli yetu hii, usiache kusambaza klipu hii, isambaze kwa wingi sana, kwani inakuwa na faida nyingi na mambo mengi, na huwezi kujua yupi ana tatizo hipi, na pale unapokuwa unaisambaza basi inakuwa ni njia rahisi zaidi ya yule mwenzio mwenye matatizo ambayo yataendana na darasa hili, iwe ni njia ya kujikwamua matatizo hayo. Lakini pia inakuwa ni kama sadaka kwa upande wako unapokuwa unaisambaza klipu hii, kwani kuna wengine ambao wana matatizo hawajui nini wafanye, lakini watakapokutana na chaneli yetu hii ambayo hii inatoa ufafanuzi moja kwa moja, kuwa na tatizo hili fanya hili, hakuna kuwa na tatizo hili alafu ikafichwa ile tatizo nini ufanye ikafichwa. Hapana, una tatizo hili fanya hili ili uweze kutatua matatizo hayo. Leo nimekuja na njia rahisi sana, lakini njia hii kwa mwenye kuifuata ndo atakuwa ni rahisi. Njia hii wala si ngumu, namna ya kutatua matatizo yoyote atakayokukabili, aidha ya kimapenzi, ya kimahusiano, ya kimke, ya mume, lakini pia masuala ya kimaisha, masuala ya kiriski, lakini pia masuala ya mashetani, kimajini, lakini pia masuala ya mizunguko ya kimaisha, aidha biashara, lakini pia masuala ya kiuadui, lakini pia una kitu chako unahitaji kuuza hakiuziki, lakini pia unahitaji kuolewa hauolewi, mambo mengi ambayo yanakuwa yameingiliana, lakini pia unahitaji kuoa unashindwa kuoa, lakini pia katika mambo ambayo yanakuwa yanakuzunguka wewe kwenye upande wa biashara na kadhalika, lakini pia kwenye watoto ambao ufahamu wao ni mdogo. Hayo yote yanaweza akajiri kupitia darasa letu hili la leo. Hii darasa letu la leo linatuambiaje? Linatuambia namna ya kuitumia Bismillahir Rahmanir Rahim, na leo nitaelezea namna ya kuitumia Bismillahir Rahmanir Rahim. Nitatoa faida 25 za Bismillahir Rahmanir Rahim. Hakika faida hizo 25, kama klipu yetu itakuwa imejaa sana haitatoshea, basi darasa litakaloendelea pia nitaendelea kutoa faida hizo. Moja kwa moja nisipoteze muda, nianze na darasa letu siku ya leo. Lakini pia nakumbusha tena usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwani ndo nafasi yetu kubwa ya kuendelea kupata darasa nyingine. Na pia usiache kusambaza klipu hii. Naam, tunaanza na darasa letu siku ya leo inatuzungumzia namna ya kuitumia Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza siri ya kwanza ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii Bismillahir Rahmanir Rahim, yoyote atakayesomea maji Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786, yoyote atakayesomea maji Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786, kisha akawapa mke na mume ambao waliokuwa na magomvi makubwa yasiyoisha, ila wakanywa hayo maji, basi biidhnillah, kwa rehma zake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo hayo, wenye ugomvi huo, ukiwapa maji hayo yenye kusomea Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786, basi wataelewana na watapendana sana, na itakuwa ndo njia au ndo chachu au ndo sababu ya kuanza kuepuka na huo ugomvi uliopo katika baina yao katika nyumba yao. Lakini pia hiyo hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim, atakayeandika Bismillahir Rahmanir Rahim mara 35 katika karatasi, hiyo karatasi akaitia, karatasi hiyo akaitia katika nyumba yoyote, basi nyumba hiyo hataingia jini muovu wala shetani, wala nyumba hiyo itakuwa tena na baraka nyingi na mali nyingi sana. Na karatasi hiyo ikiwekwa hata katika duka, basi duka hilo, biashara hiyo itakuwa na faida nyingi sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ataiepushia biashara hiyo macho ya watu yenye husda. Hiyo ni faida nayo pia ya bismillahi. Mwenye yoyote mwenye kuitumia Bismillahir Rahmanir Rahim, basi atapata faida hizo katika nyumba hiyo, atajikinga na mambo mengi, lakini nyumba itakuwa na baraka, lakini pia itakuwa na mali, lakini pia biashara itakuwa na mvuto na baraka pamoja na kuingiza sana. Lakini pia yoyote yule atakayeandika hii Bismillahir Rahmanir Rahim, yoyote atakayeandika Bismillahir Rahmanir Rahim hii siku ya kwanza ya mwezi Muharram, yani siku ya kwanza ya mwaka mpya wa Kiislamu, yani siku ya kwanza ya mwaka mpya wa Kiislamu, hiyo itakuwa ni mfungo nne. Hiyo itakuwa ni mfungo nne. Akaiandika hii Bismillahir Rahmanir Rahim mara 313, atakayeandika mara 313, basi na akaibeba karatasi hii aliyoiandika, basi mtu huyo hatafikiwa na majambo yoyote mabaya, hatafikiwa na majambo yoyote mabaya wala majambo ya karaha. Lakini pia hata familia yake haitafikiwa na majambo hayo mabaya wala hatafikiwa na majambo ya karaha. Tunaendelea na faida hizi za Bismillahir Rahmanir Rahim. Hakika ndugu yangu, Bismillahir Rahmanir Rahim ina faida nyingi sana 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 sana, lakini tunaendelea kwa hizi tulizoziahidi hapa insha Allah. Ehe, na pia vile vile yoyote atakayeandika mara 1000 katika karatasi nyeupe, alafu mtu huyo akaibeba karatasi hiyo, basi mtu huyo atakuwa ni mwenye kutisha mbele ya maadui zake, atapendwa zaidi na vipenzi wake, na atakuwa mkarimu na mwenye kuheshimiwa na watu wote. Yoyote mwenye kuiandika hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim mara 1000 katika karatasi nyeupe, alafu mtu huyo akaibeba karatasi hiyo, basi mtu huyo atakuwa mwenye kutisha mbele ya maadui zake, na atapendwa zaidi na vipenzi wake, na atakuwa mkarimu na mwenye kuheshimiwa. Ehe, hizo ni faida za Bismillahir Rahmanir Rahim. Hizo ni faida za Bismillahir Rahmanir Rahim. Hakika Bismillahir Rahmanir Rahim ina mambo mengi sana, lakini katika zile ahadi nilizozitoa kutoa faida 25, kutokana na uzito na ukubwa wa klipu yetu hii, basi hii klipu naomba isambazwe sana. Lakini pia kuna klipu nyingine ambayo itakayoendelea namna ya kutoa faida za Bismillahir Rahmanir Rahim. Faida gani utapata utakayotumia Bismillahir Rahmanir Rahim na utaitumiaje? Insha Allah, nakumbusha usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwani kuna darasa nzuri zaidi zinazokuja. Naombeni mfuatilie darasa hizi, sambazeni klipu hizi ziwe kama sadaka kwa watu wengine, iwe ni njia ya kutatua matatizo yetu. Fuatilieni chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu muweze kupata faida nyingi zaidi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.